Na leo tunaingia sunna ya sita, alqiraatu ba'da al-Fatiha, kisomo baada ya suratul Fatiha. Baada ya kusoma suratul Fatiha, kile kisomo kinachofuata pale sura nyingine, yani baada ya Fatiha, inaingia miongoni mwa sunna, idadi ya sunna katika sunna za sala. Yusannu lilmusalli, inasuniwa kwa mwenye kuswali, an yakraa suratan, asome sura yoyote ile, au shay'an, au chochote, min alqur'ani, katika Qur'ani, baada qiraati alfatihati, baada ya kusha kusoma suratul Fatiha. Yani ukimaliza kusoma suratul Fatiha ni sunna kusoma suratan kwa nakira, kwa maana sura yote, hakuna sura maalum. Ukishasoma Fatiha pale kinachofata ni sura yoyote, hakuna sura maalumu, au shay'an, au kitu chochote kile, lakini iwe kitu hicho min alqur'ani, katika Qur'ani, baada qiraati alfatihati, baada ya kusoma suratul Fatiha, fi rak'atai, usuna huo ni katika rakaa mbili asubhi, za sala ya asubuhi, wal jumaa, na katika sala ya Ijumaa. Kwenye zile rakaa mbili za sala ya asubuhi na rakaa mbili za sala ya Ijumaa, ukimaliza kusoma Fatiha, basi unatakiwa ni sunna kusoma sura yoyote au chochote kile katika Qur'ani. Wal ulayaini, na kwenye zile mbili za kwanza, minadhuhuri, katika sala ya dhuhuri, rakaa mbili za kwanza katika dhuhuri ni sunna badala ya Fatiha kusoma sura yoyote au kitu chochote katika Qur'ani. Wal asri, na katika rakaa mbili za mwanzo za sala ya alasiri, zile mbili za mwisho za dhuhuri na mbili za mwisho za alasiri, hakuna sunna hii ya kusoma sura nyingine, ni Fatiha basi. Lakini hizi za mwanzo hizi mbili za dhuhuri na mbili za alasiri, ukimaliza kusoma Fatiha basi kuna sunna unasoma chochote katika Qur'ani. Wal magharibi, na katika rakaa mbili za kwanza za magharibi, wal isha, na rakaa mbili za mwanzo za sala ya isha. Humu ndiyo kuna sunna ya kusoma sura nyingine ukimaliza kusoma Fatiha. Wa jamii rakaati nafli, na rakaa zote za sala za sunna, iwe baadia iwe kablia, zile kwenye sunna, basi ukimaliza Fatiha kusoma Fatiha ni sunna kusoma sura nyingine yoyote ile au chochote katika Qur'ani. Ushahidi wa hayo, fa an Abi Qatada, kutoka kwa Abu Qatada, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, hakika mtume rehma na amani juu yake, kana yakrau fi dhuhuri, alikuwa anasoma katika sala ya dhuhuri, fil awlayaini, katika zile mbili za kwanza, bi ummil kitabi, akisoma mama wa kitabu, yani suratul Fatiha, wa surataini, na akisoma na sura mbili. Wa fi rak'ataini al-akhirayaini, na katika zile rakaa mbili za mwisho za dhuhuri alikuwa anasoma bi ummil kitabi, mama wa kitabu tu. Rakaa mbili za kwanza anasoma baada ya Fatiha anasoma sura mbili, lakini vile vile baada ya rakaa mbili za kwanza alikuwa anasoma bi ummil kitabi, mama wa kitabu tu, yani rakaa mbili za mwisho unasoma Fatiha tu. Tena anasema wa yusmi'una al-ayata ahyanan, akitusikilizisha aya wakati mwingine, yani anasoma hawa waliopo karibu basi wanamsikia wakati mwingine, wanajua kwamba mtume anasoma sura gani, ni adhuhuri hiyo. Wa yusmi'una al-ayata ahyanan, akitusikilizisha zile aya wakati mwingine. Tena wayutawilu fi rak'ati al-ula, akirefusha kwenye rakaa ya kwanza adhuhuri, akiirefusha rakaa ya kwanza, ma urefushaji ambao la yutawilu fi thania, harefushi ile ya pili yake, urefu ambao ma yutawilu, hafanyi urefu huo, fi thania, kwenye rakaa ya pili. Yani utaratibu wa swala jamani uko hivi.
Mwanzo inaanza ngumu kidogo, ukienda mbele inapungua, ukienda mbele inapungua, kila ukienda mbele inapungua. Rakaa ya kwanza inakuwa refu kidogo, lakini urefu huu si kama utakavyofanyika rakaa ya pili. Rakaa ya pili inapungua urefu kidogo, na zile za mwisho ndio zinapungua zaidi, maana ile Fatiha tupu. Sasa kuna baadhi huwa tunafanya vingine, tunafanya kinyume nyume. Mtu anaweza kwenye raka ya kwanza akasoma sura ndogo, ya pili akasoma kubwa, si katika utaratibu mzuri. Kama kurefusha, refusha ya kwanza, ya pili iwe chini kidogo, halafu ile ukienda mbele ziwe zinapungua. Ndio nasema alikuwa anarefusha ile ya kwanza kiasi ambacho walula mala, urefushaji ambao la yutawilu fi thania, hafanyi urefu ule kwenye raka ya pili. Wa hakadha fil asri, hivi hivi akifanya kwenye salatul asri, raka ya kwanza anarefusha, ya pili inapungua. Hadithi rawahu al-Bukhari, imepokewa na Bukhari wa Muslim na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi. Wazada, akazidisha kusema, qala, kasema msimuliaji, fadhananna, tulidhani sisi, annahu yuridu bidhalika, kwamba urefushaji ule aliyerefusha raka ya kwanza, sisi dhana zetu zilikwenda annahu yuridu bidhalika, kwamba yeye anakusudia kwa kurefusha vile raka ya kwanza, an yudrika nnasu, waidiriki watu rak'ata alula, raka ya kwanza. Yani raka ya kwanza anairefusha, sisi kwa dhana zetu tulikuwa tunadhani kwamba vile alivyoirefusha, anavyorefusha raka ya kwanza, kama kwamba anawasubiri watu walioko karibu karibu wawahi ile raka ya kwanza. Na ndio ilivyokuwa. Kuna hadithi tutaona inshallah mbele, pengine itakuja. Mtume sallama alikuwa anawaswalisha watu, masahaba anasema, basi mtu anatoka nyumbani kwake anajisikia choo, anakwenda porini Bakie kule kwenda kujisaidia, huku sala imeanza, alafu anarudi nyumbani kwake anakwenda kustanji na kutia udhu, alafu anakuja msikitini anaiwahi raka ya kwanza. Sisi ukifanya hivyo unasomewa hadithi ya nani? Ya Muadhi, eh? Muadhi aliambiwa atakuna fatana ya Muadhi. Ni kweli aliambiwa, tunafahamiana, ni kweli aliambiwa. Lakini sasa ule urefu ambao Mtume alikuwa akiufanya, ambao sisi tuona ni urefu, ule ndio ufupi. Alipokuwa akirefusha sa Mtume, shekhe wangu, we huigi hata siku moja. Ndio maana kuna hadithi moja maarufu tu watu washapata kuisikia, Ibn Abbas kama sikosei, yule sio Abdullah ibn Mas'ud kama sikosei, aliswali siku moja Mtume usiku, naye akakosa usingizi, akasema leo namfuata Mtume. Sala ya usiku hiyo, eh? Kilitokea nini? Anasema jamani, nilisimama nikasema labda huyu atasoma aya 100 atarukuu. Kufika 100 akapita. Tena usomaji mdogo mdogo. Anasema nikasema labda huyu atasoma kwa rakaa moja kwa juzuu moja, ikimaliza ile alif lam mim pengine pale sayakulu ataachia tarukuu. Kufika pale kaunganisha. Ndio kurefusha huko. Rakaa moja juzuu nzima hiyo bado haijesha, eh? Kapita sayakulu, nikasema huyu inaonekana ataswali kwa rakaa moja kwa hii Bakara nzima. Ikimaliza Bakara kumaliza, kaendelea kafungua Ali Imrani, eh? Ali Imrani nikasema ikimaliza hii atarukuu. Aya, hapana, kenda Ali Imrani, kenda Nisa, kenda kurukuu kwenye Arafi. Asema mimi mpaka niliadhimia jambo baya. Aulizwa jambo baya gani? Asema niliazimia nitoke nimwachie swala yake mwenyewe. Huo ndo urefushaji. Lakini sisi ukisoma pengine nini hii wasafati ndio usharefusha sana unaonekana, kumbe hiyo ndio fupi zenyewe hizo. Kwa hiyo tunachukulia ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alomkataza Muadhi, tunaichukulia kichaka chetu cha kufanyia uvivu, wakati yeye mwenyewe Mtume katuonyesha sampuli ya kurefusha na sampuli ya kufupisha. Haya, tunakwenda. Amerefusha, anasema raka ya kwanza kile kisingizio chetu ambacho tunakisingizia kwenye ile hadithi ya Mtume, sahihi ile hadithi, tufahamiane vizuri kwamba kwa sababu kuna wagonjwa, kuna dhulhaja, au sio? Hapa yakirefusha hakuna dhulhaja, hakuna wagonjwa.
Aswalisha msikitini alikuwa wamo Dhulhaja, wako kwenye safari zao pia, lakini hii haijaitwa kurefusha bado. Na si leo shekhe, sala ikianza hapa, shekhe akianza Allahu Akbar, wewe utie uko huko unatia udhu, ama humalizi, ukija huko wakuta salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alaykum wa rahmatullah. Na ndiyo maana kutokana na samahanini, si upumbavu, yani uvivu wetu wa kurefusha kidogo, tunakuwa urefushi. Ndiyo maana imamu akitoa salamu unakuta wanyanyukaji wengi, utakuta ambao anatoa nao salamu imamu pengine ni watu watatu wanne tu wa hapa basi, waliobakia kuanzia hapo kwenda huku na msikiti mzima wamenyanyuka, wanakamilisha, hawakumpata imamu. Kwa sababu gani? Mbio nyingi. Lakini waogopa maimamu, wakisoma walfajiri wataonekana tayari hao wanajidai. Ile walfajiri ile pia sisi tunaona nini ndefu. Lakini mtu kusimama kwenye kuangalia mpira, siku moja nilimsikia Sheikh Suleiman anamtaja hapa, sijui nani, sijui mchezaji gani yule, mimi simjui, sijui. Sheikh nikumbushe huko. Mayele. Anasimama shekhe dakika 90 na 30 zikiongezwa na za matuta, kasimama tu wala hajapata kiti cha kukaa, na yuko vizuri wala hasinzii, yuko na uchangamfu wake. Hapo ukija ukimsomea alfajiri ananuna. Mtihani mkubwa huu. Haya, yudriku nnasu rak'at alula. Wakala Jabir bin Samura, akasema Jabir bin Samura, shaka ahlul Kufa, walishitaki watu wa Kufa, Iraki huko. Maana wa Iraki hawa ni kama si walalamikaji kwelikweli, na katika watu walalamishi walikuwa wasi wa Iraki, tena wao ulalamishi wao wa uongo. Walishtaki watu wa Iraki wa Kufa Saada, kwenda kumshtaki Saadi maskini, ila Umar, kwenda kumshtaki kwa Umar. Sheikh Umar twamjua au hatumjui, lakini twamsikia habari zake. Halafu anakwenda kushtakiwa kwa Umar. Omari aliposhtakiwa kesi za Saadi kwamba anatuharibia sala, Saadi hasali. Saadi mtu ambaye kabashiriwa pepo katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo duniani, na Saadi yumo, anashtakiwa kwa Amiri al-Mu'minin Omar kwamba Saadi anatuswalisha sivyo. Na Omar ni msikivu, faazalahu, Omar akamuuzulu. Kwa sababu enzi zile jamani, na hata leo yatakikana hivyo, lakini masikitiko makubwa tu kwamba leo sisi hatufanyi hicho kitu. Lakini Uislamu hasa yule kiongozi ndio anakuwa nani? Imamu vile vile. Zama za Mtume, Mtume ndio kiongozi wa umma na pia ndio imamu wa msikitini kuswalisha watu. Abubakar hivyo hivyo, Omar hivyo hivyo. Kwa hiyo pia pakichaguliwa viongozi kwenda kusimamia kutawala mfano mji fulani, basi yeye pia ndio imamu. Kwa hiyo akaenda wakashtaki watu wa Kufa kumshtaki kwa Omar kwamba huyu kiongozi uliotuletea anatuharibia sala. Omar akamuuzulu kwenye uongozi, akamwambia bwana wewe, nimepata malalamiko, hufai, ondoka. Akamuuzulu ule uongozi. Wastamala alaihim, akawapelekea juu yao Ammara, akampeleka Ammar bila shaka bin Yasir, Kapelekwa baada ya kuuzuliwa Saadi, akapelekwa Ammari awe kiongozi. Haya, huyu labda ataswali vizuri, kwani naye kachukua muda. Fashaku, naye wakaenda wakamshtaki, hatta dhakaru, mpaka wakataja annahu, kwamba na huyu naye la yuhsinu yusalli, haswali vizuri. Yule amemshtaki vile, na huyu naye afika pala akasema na huyu tuletea naye yaonekana ndugu hawa. La yuhsinu yusalli, haswali vizuri. Kala Abu Ishaq, akasema Babu Ishaq, fa arsala Sasa Omar fa arsala ilaihi, akapeleka tume, akaunda tume maalum, akaipeleka Iraki kwenda kufanya upelelezi na uchunguzi ya malalamiko haya, yana ukweli au hayana ukweli. Maana kesi ya kwanza nimeletewa ya Saadi, nimemuondosha, nimempeleka na huyu na yeye nimeletewa malalamiko yale yale. Sasa hebu nendeni mukachunguze kwamba habari hii ni ya kweli au kuna nini. Fa arsala ilaihi Akapeleka mjumbe kwanza kwa huyo Saadi mwenyewe na kwa yule kwenda wakaulizwa wenyewe vipi. Fakala, akaitwa akasema, ya Aba Ishaq. Omar anamwambia baba Ishaq, yani Saadi bin Abu Waqqas, aka baba Ishaq, we inna haulai, hakika hawa watu wa Kufa hawa, yazamuna, wanadai annaka la tuhsinu tusalli, kwamba wewe hauswali vizuri. Kesi hii unaijibuje? Kala Saadi akajibu Abu Ishaq akasema, amma ana, ama mimi, wallahi nakuwa pia na Allah, fa inni, ama hakika mimi, kuntu usalli, mimi nilikuwa nasali bihim, kuwasalisha wao, salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ile sala ya mtume alivyotuswalisha mtume ndivyo ambavyo mimi nilikuwa nawaswalisha. Yani ma akhrumu anha, sipunguzi katika ile tuliyoswalishwa na mtume. Ikiwa dhuhuri akisimama hivi sipunguzi vile vile, ndivyo nilikuwa niwaswalisha mimi. Usalli salata al-isha, mimi naswali sala ya isha, fa arkudu fil ulayaini, nalala kwenye rakaa mbili za kwanza. Ni majazi hii eh? Sio kulala usingizi. Manake asema pale natulia, manake anarefusha. Na ndivyo mtume alikuwa akiswalisha, na mimi nilikuwa hivyo. Kwa sababu utaswala uzuri kule, utaambua swala uzuri kwa hali hiyo. Ilibidi tupeleke mlango ana ujamaa tuharibia sala. Ambia mimi bwana, fa arkudu fil ulayaini, nalala pale kwenye rakaa mbili za kwanza za Isha pale. Mna harakani na Aisha tena hiyo. Siku kutoka si mnalala tu. Au bado makimbilia huko nyuma sema kuna watu wana haja, wana shughuli haja, si ndio? Wana safari tena Aisha, una safari gani wewe? Wa akhuffu fil akhiraini, na napunguza nafanya takhfifu kwenye rakaa mbili za mwisho. Hivyo ndivyo ninavyowaswalisha mimi. Kala Omar akasema kumwambia Saadi, dhaka dhannu bika, hiyo ndiyo dhana yako ya Aba Isaka. Unadhani hivyo kwamba unaswali swala ya mtume, hiyo ni dhana yako wewe, lakini wao wanasema vyengine. Basi akamwambia, mimi sijakubali malalamiko yako wewe kwamba wewe ukiswali swala mtume, hapana, mpaka nihakikishe. Fa arsala Omar akapeleka ujumbe maahu, pamoja na Saadi mwenyewe, akamwambia haya, fuatana na tume yangu hii, mwende huko. Tume ikapeleleze ikafanya uchunguzi huko. Fa arsala maahu rajulan, akampeleka Saadi pamoja na kijana mwingine, au rijalan, au vijana wengi, kawatuma nendeni mkafapeleleze, ila al-Kufa, kwenda huko Iraki kwenyewe Kufa. Basi fasaala anhu, wakenda wakawa wanaulizia kuhusu jambo hilo ahla al-Kufa, wakawa wanawauliza watu wa Kufa, jamani hebu tuambieni huyu ambaye imamu wenu aliyeuzuliwa vipi huyu? Tena walam yad'a masjidan, hawajaacha msikiti hata mmoja tume ile, illa saala anhu, isipokuwa walipita kuulizia msikiti. Jamani watu wa msikiti, si mnamkumbuka imamu wenu alikuwa fulani vipi huyu alikuwa anaswali swalije? Kila msikiti wa Kufa tume ile ilipita naye, si mnamkumbuka imamu wenu huyu alikuwa akikuswalisha ni vipi na akikuongozeni vipi? Hawajaacha msikiti hata mmoja, illa saala anhu, isipokuwa walipita kuulizia. Na kila msikiti waliouliza, wayathnuna ma'rufan, walikuwa wanamsifia wema kwamba mashallah, yani huyo imamu, yani tunasikitika sana kwa nini kaondoshwa, yani mtu mzuri sana, akiswali sala vizuri sana, wanamsifia jinsi akiswalisha kila msikiti waliopita, kuonyesha kwamba zile tuhuma si za kweli. Hata dakhala masjida, wakafika mpaka wakaingia msikiti mmoja, libani Absi, msikiti wa Banu Absi huo. Hupo walipoulizia hapo bwana, fakama rajulun, kuna jamaa mmoja atakasifa, akasimama kijana mmoja, minhum, miongoni mwa watu wa msikiti huo, yukalu lahu Usama bin Qatada. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Usama mtoto wa Qatada. Akasema yukanna, kunia yake ilikuwa anaitwa Abu Saadi, akiitwa Baba Saadi. Hiyo ni kunia eh? Kunia ni ile jina mtu analoitwa kwa mtoto, baba fulani, baba kama una mtoto anaitwa Fatuma, baba Fatuma, baba nani. Wenzetu hapo Watanganyika ndio wanapenda sana kuita naye, mpaka majina watu hawayajui, mpaka unashangaa mtu saa nyingine hata mama yake hamjui tena jina, kesha zoea tu kuitwa mama fulani.
Ukimuza mamako aitwaje kwanza, mpaka afikiri anaitwa, kisha sahau. Sasa ile mama fulani baba fulani, ile ndiyo kunia inaitwa. Sasa huyo kunia yake alikuwa anaitwa Aba Sada, Baba Sada, eh? Fakala, huyo jamaa akasema, amma idha nashattana Allah, ama kwa kuwa bwana mkubwa we bwana tume umetuapia kwa jina la Mungu tukwambie vile itakiwavyo ilivyo, basi ninakwambia ukweli uko hivi. Fa inna Saada, huyu Saadi huyu ulokuja naye huyu bwana ana matatizo. Ehe, matatizo gani? Kana alikuwa huyu la yasiru bisaria, haendi na kikosi huyu, haendi na nini kikosi. Maana nini? Yani ikitokezea kuna vita, yeye ndiye atoa tu bwana mkubwa, nendeni. Wakati kiongozi wa Kiislamu atakiwa akitoa askari na vipi? Yeye hatoki na kikosi, atoa tu, achagua, nendeni. Yeye yuko nyumbani kwake, haendi na kikosi. Kikitoka kikosi cha askari haendi. Hiyo ya balaa yake ya kwanza. Yote ni uongo jamani huu, eh? La pili, wala yuksimu bisawia, wala sadaka na zaka zinazolipwa hapa hagawi kutugawia kwa usawa, ana upendeleo. Wala yuksimu bisawia. Na isitoshe, wala yudilu fil qadhiya, wala hana uadilifu katika maamuzi yake, katika kudhatu haka mambo ya maamuzi ya hukumu, la yudilu fil qadhiya, si muadilifu katika maamuzi. Mbele ya mwenyewe Saadi, Saadi lilimpeni sana hilo. Kala Saad, Saadi pale pale alimtamka maneno akasema, amma wallahi, ama na kuwapia na Mwenyezi Mungu, la ad'uwanna bi thalathi, mimi sikwambii kitu lakini nitakuombea mambo matatu. Mimi sikwambii kitu, ikiwa umenisingizia au umesema kweli, sisemi kitu, lakini mimi nitakuombea mambo matatu. Mashehe, tutahadhari sana na kuwaudhi salihina. Mtume Mwenyezi Mungu akasema katika kursi, anasema man ada li waliya faqad adhintu lahu bilharbi, yoyote atakemfanyia uadui walii wangu, anasema kashanitangazia vita, namtangazia vita kwa maana simuachi. Na wallahi kuna watu humu duniani utaona watu kama wapumbavu wapumbavu, lakini wallahi ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakisema jambo unaweza ukasibiwa vibaya sana, ukasema kanipa jini, wala hujapewa jini. Mwanga kanroga, wala hajakuroga. Wala hatasema kwamba sehemu nzima hana subra. Kuna mambo ya umma. Hakuna mashehe kuliko hawa, eh? Ukimpita Nabii Muhammad sallam, wafuata mashehe wa pili ni masahaba. Saadi ni katika shekhe aliyobashiriwa pepo duniani. Hakusema kwamba umenisingizia Allah yupo, si ndio? Sema sikubali, nitakuombea mambo matatu. Wala sio kumwambia hana subra shekhe nzima. Mengine hakuna subra, lazima tutiane adabu mambo mengine, maana heshima hakuna. Kaambia nitakuombea mambo matatu. Ehe, yepi hayo? Akaambia maana nikupongeze kwa kusema kweli. La kwanza nasema hivi, Allahumma, Allah we, in kana abdaka hadha, ikiwa mja wako huyu kadhiban, ni muongo, kama riaa, amesimama kujionyesha tuonekane, aweza kusema, aweza kumpaka mtu, wasuma, na kwa ajili ya sikiko tukamsikia fulani, nalokuomba ya Rabbi, faatilu umrahu, mrefushie umri wake. Kwa nafikiri kamuombea hata mambo ya kwamba apigwe na radi au vipi, amba mpigishe gari barabara, hapana, mrefushie umri wake. Ajua kwenye kurefusha umri peke yake adhabu. La kwanza hilo. Lakini pia la pili, wa atil faqrahu, na pia mrefushie ufakiri wake, huu alionao urefuke zaidi ya huo, awe fukara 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 mara 50. Ufakiri nao shekhe una adhabu, sio maskhara. La tatu, waaridhuhu lilfitan, muingize kwenye fitina ya kina mama huyo. Lakini hakumwomba moja kwa moja, eh? Kaeka sharti, in kana kadhiba, akiwa muongo. Kama si muongo maana yake usimpe hicho kitu.
Lakini ikiwa kasema uongo, kasimama tu ria kujionyesha kwamba ajua aweza kusema, haogopi kitu, anampaweza kumpaka mtu, mpe hivi vitu. Waaridhuhu lilfitna, muingize kwenye fitna za kina mama. Kuna mmoja waligombania shamba, kuna kisima, kuna mama mmoja alikuwa ni mwanamke, akasema lile shamba ni la kwake, huyu kaniibia tu, akasema mengi kweli kweli. Basi yule sahaba naye akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakwambia hivi, ikiwa huyu mama ni muongo, basi kifo chake kiwe ndani ya shamba hili. Na kweli alikuja kutekana hata siku nyingi, baada ya siku ya pili ya tatu tu tena kafa kwenye shimo, kwenye kisima hicho chokaingia, akakutikana marehemu. Utasema naye hana subra, si ndio ameshawa kuwa pesa, si ndio? Mengine yanauma. Sasa na watu wakiwa ni mawali, sio mie, mie hata nikisema vipi shehe sikubaliwi, sina uwali kitu. Lakini wako watu wala hawavai kanzu, sio kuona pale wavaa kanzu eh? Nimeona kuna klipu moja jana nimeiona maskini. Wenzangu tukamshaiona. Kuna diwani mmoja wa Dar es Salaam Majohe. Mmeiona ile? Hamjaiona? Basi download tumuulize Sheikh Gugu. Sheikh Gugu ajua mengi, ana elimu nyingi. Muulize Sheikh Gugu tu, diwani wa Majohe. Anaitwa nani? Jana nimesahau. Ni diwani shekhe. Kafariki ile siku ya Ijumaa ya Arafa kwenye sijida ya sala ya asubuhi. Shekhe vipi? Yaani mpaka unaona choyo eh? Yaani shekhe, Dar es Salaam nzima watu imekwenda kukagua maajabu. Maana maajabu haijatokea kwa zama zetu. Tena diwani, maana yake ilivyosoleka mambo watu kama hawa ni watu wa kudhulumu, si ndio? Shekhe kaondoka kwenye sijida siku ya Ijumaa, ile siku ya Arafa. Kwanza siku hiyo Mtume kasema mtu akiondoka siku ya Ijumaa ni katika alama ya husnul khatima. Tena na siku ya tena shekhe kwenye sijida kaondoka. Wamekwenda raka ya kwanza kasujudu, maimamu wamekwenda wakaenda tena kenda tena kamaliza, yeye kaonekana mbona huyu hanyanyuki, yuko kwenye sijida tu. Wametoa salamu wakasema bado yuko kwenye sijida, mpaka wakasema tena jamani huyu vipi, hebu tumnyanyue. Kumbe ndio yeye hata hayupo tena. Shekhe, ina maana kitendo chake cha mwisho ni kile anakwenda kufufuliwa nacho. Hata Shekhe Kishki kenda kutembea kule, kenda kamtembele, kenda kutembea naye alipofika kule alisema maneno mazuri. Aliwaambia, mimi sikuja kukupeni pole, nimekuja kukupeni hongera. Kwa sababu pale pana pole pale. Ndio kwenda kumpa pole pale. Eti shekhe, au hongera ile. Hapana pole pale, omba pole, poleni, poleni vipi shekhe? Hongereni. Kwamba kupata mtu kama huyu anaondoka kwenye sijida. Lakini tungekwenda mimi tungesema jamani poleni, au sio poleni. Nasema mimi si wapi pole, na wapa hongera. Sheikh huwezi kuamini au vipi? Kumbe ni walii wa Mungu. Ndio tukasema kwamba usimdharau mtu ukamuona pengine kwa kuwa hata kanzu havai, maana wengine vigezo vyetu eti awe wali lazima avae kanzu tem zote na joho na kofia ifanye ncha kama hii ya kwangu, tewa awe na sheshevule la ndevu kubwa kuliko la kwangu, alafu akitembea aogopa kukanyaga arizi, atembea hivi anyatanyata. Ndio vipimo vyetu sie twajua huyo ndo wali, pengine mwanga huyo. Kwa hiyo Saadi akamuombea mambo hayo matatu. Mawali jamani, wakizungumza na Mungu wangu wawasikia haraka sana. Basi naam, yalimpata bwana, kwa sababu alikuwa ni muongo. Wakana baad yakulu, basi alikuwa baada ya hapo yule mzee yakulu, alikuwa apita akisema mwenyewe, asema jamani, shaikhu maftunu, mimi ni mtu mzima niliyofitiniwa. Asabatni, imenipata mimi da'watu Saadi, dua ya Saadi imenipata. Apita akiwaambia watu mwenyewe.
Jamani, mie ni mtu mzima ambaye nimepewa mtihani, mie nimefitiniwa, imenipata dua ya Saadi mie. Apita akiwaambia mwenyewe, kwa sababu ajua kama uongo eti. Qala Abdul Maliki, anasema huyo Abdul Maliki, fa ana raaituhu, sasa mimi niliwahi kumuona huyo mzee baada an sakata, nilimuona baada ya kuwa zimeshaanguka hajibahu, nyusi zake, baada ya kuwa ansakata, zishadondoka hajibahu, nyusi zake, ala ainaihi, zimeanguka kwenye macho yake. Yani keshazeeka, hizi ndo nyusi eh? Ngozi ya nyusi ishakuja zake ishaanguka, ni ishafunika yeye macho, yani hata kuona unakitaka si kwamba ni kipofu, lakini hii ngozi hii ya nyusi zishakuja chini mpaka ishafunika ya macho. Akitaka kutazama mpaka kwanza abenue kwanza ngozi hivi, jamani, mimi mtu mzima nimepatwa na dua ya Saadi, ilikuwaje ikupate? Si alimwambia, aliomba vizuri, alafu mpe umri mrefu, ndo huo sasa. Yani karefuka umri mpaka ngozi za nyusi zimeanguka machoni. Asema nilimuona mie huyo mzee yuko hivyo. Sakata hajibahu, zimeanguka nyusi zake, ala ainaihi, kwenye macho yake, minal kibari, kutokana na uzee. Wa annahu, asema pia nilimuona kwamba hakika mzee huyo la yata'arradhun liljawari, alikuwa anakwenda kwa aljawari, kwa watoto wa kike. Na uzee walionao anakwenda kwa watoto wa kike, fi tariki, njiani, anakwenda kwa njiani, watoto wake wakipita, fayaghmizahunna, anawakonyeza. Nyie vigori simjua kukonyeza na mijicho kama hiyo hivyo ilivyokushaangua. Shehe tena kisia mwenyewe ni vipi? Si alimwambia Mwenyezi Mungu Saadi kwamba mpe mitihani ya kumuingiza kwa wanawake? Ndio hiyo sasa. Akikuta vitoto vya watu kavienda na uzee alionao akonyeza yeye. Hadithi rawahu al-Bukhari, imepokewa na Bukhari. Wakala akasema Abu Huraira fi kulli salati, na yeye Abu Huraira asema katika kila sala yaqra'u, alikuwa anasoma. Fama sami'na Rasulullahi, hatukuwahi kumsikia mtume. Fama asma'na, kile ambacho tulikisikia sisi ametusikilizisha sisi Rasulullah, mjumbe wa Allah kasoma akatusikiliza tukakisikia, basi asma'nakum, na sisi tutakusikilizisheni, maana kile tutakusomeni kile kile. Wama akhfa anna, na kile alichotufichia sisi kawa hatukukisikia, akhfaina ankum, na sisi tutakufichieni, hatukusomeeni mkakisikia. Wa in lam yazid, na kuna wakati mtume wakati mwingine anakuwa hajazidisha kusoma illa ummul Qur'ani. Wa in lam tazid, asema na kama utakuwa wewe haukuzidisha kusoma ala ummil Qur'ani, isipokuwa ukasoma suratul Fatiha tu, pia ajzaata, itajuzu vile vile swala yako. Yani baada ya Fatiha ni suna kusoma sura nyingine, lakini ukiamua mimi nasoma Fatiha tu rakaa zote, sala yako pia inafanyaje? Inasihi. Ndio nasema wa in lam tazid ala ummi alqur'ani, hata kama ukiamua huzidishi kusoma zaidi ya mama wa Qur'ani suratul Fatiha, basi ajzata, itakujuzia sala yako. Wa in zidta, lakini ukiamua kuzidisha baada ya Fatiha, fahuwa khairun, ni bora zaidi. Hadithi rawahu al-Bukhari.